Wakati tukiwa Tanga kwenye kumpumzisha mwenzetu, nilipata wasaa wa kuonana na mjane wa marehemu mama yetu Amina. Nilipata wasaa wa kuonana na watoto wa marehemu wa kike na wa kiume. Pata wasaa wa kuzungumza. Nimepata wasaa wa kuona kwa macho, lakini kusikia hisia zao za kupotewa na baba yao. Na wakati na zungumza nao na wakati narejea naelekea Dodoma na wakati narejea Dar es Salaam, nikawa na tafakari kuhusiana na familia za watu wengine waliopotea. Nikawa nakumbuka ule mkutano na waandishi wa habari ambao mwenyekiti Freeman Mbowe aliufanya makao makuu ya chama, na kauli za wake za waliopotezwa, machozi ya wakina mama, majonzi. Tukawa tunakuja kwa ajili ya kikao cha kamati kuu ya chama ambacho tulianza kukifanya tarehe 17 na tarehe 18, na katikati ya kikao, tukiwa kwenye kikao, nikaisikiliza hotuba ya rais. Na nikasikia maneno ya rais, namna ambavyo anafanya kama kifo cha Ali Kibao ni kifo rahisi. Anataka watu wazoee vifo, kuuawa, na waone ni kitu cha kawaida tu, na anashangaa kwa nini mabalozi wanapigia kelele kuhusu kifo cha Ali Kibao. Amiri Jeshi Mkuu, rais wa nchi, halioni tukio la Ali Kibao kwamba ni tukio la pekee, kwamba katika jiji la Dar es Salaam lenye vyombo vya usalama kukiwa na mwanga, basi inaweza likawa ambushed na watu wenye silaha na kumchukua mtu na kumteka na kumuua. Huwezi kusema kwamba hili ni jambo la kawaida tu. Rais haoni nyakati kwamba tukio hilo limetokea siku chache toka wakina Deo Soka, Jacob Mlai, Frank Mbise na wengine wakiwa wamepigiwa simu kuitwa, wakatekwa, wamepotea, hawajulikani wako wapi. Rais haoni. Haoni kwamba matukio haya yametokea siku chache toka viongozi wa chama kikuu cha upinzani tarehe 11 mwezi Agosti 12 wakikamatwa, wakipigwa katika shughuli ya kawaida za kisiasa halali kabisa. Rais ameshindwa kuunganisha mnyororo wa matukio na kusikiliza sauti za wananchi wanaona kuna tishio la usalama, kuna tishio la amani, kuna tishio la haki. Sauti sio za wananchi tu na walioathirika, sauti za viongozi wa dini, sauti za wazee, sauti za jumuiya ya kimataifa. Rais ameshindwa kusoma alama za nyakati na kusikia sauti zote hizo. Alafu bado anajiita mama. Mama ni mlezi, mama ni msikivu, anaweza kusikia hata sauti ya mtoto akiwa tumboni, anaweza kusikia sauti ya mtoto akiwa mchanga na kumuelewa. Rais shindwa kusikia sauti zote hizo. Sasa sauti ya watu ni sauti ya Mungu, na rais anayeshindwa kujua thamani ya uhai, uhuru, maisha ni rais ambaye anastahili kuondolewa madarakani kwenye sanduku la kura. Sasa Uchaguzi wake ni wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais. Lakini safari hiyo ya kumwondoa madarakani mwaka 2025 lazima ianze na safari ya kuiondoa CCM madarakani kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa katika uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa hiyo ndio maana nawaomba sana na kuwasihi wakina mama, machozi yenu, maumivu yenu, sauti zenu, hisia zenu, hofu zenu mzielekeze kwenye moja, kuwahamasisha wakina mama wenzenu nchi nzima kujitokeza kugombea kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa. Na uchaguzi huu unahusisha nafasi nyingi sana. Kwa hiyo unahitaji wagombea wengi sana. Kwa kila mmoja anaweza kuwa wengi sana, mnaweza kuwa wagombea. Uchaguzi huu unahusisha jumla ya vijiji kwenye uchaguzi huu, vijiji peke yake 12,333, vijiji tu 12,333, vitongoji 4,269, mitaa 4,269, vitongoji 64,278, 74. Kwa wagombea wa vitongoji peke yake wanahitajika 64,278. Lakini katika hii halmashauri ya kijiji ambayo kuna vijiji 12,333, halmashauri moja ya kijiji ina wastani wa wagombea 25. Moja ya tatu ya wagombea hao wanatakiwa wawe ni wanawake. Kwa ukiondoa wanawake kujitokeza kugombea nafasi ya uwenyekiti, wanawake mna nafasi vile vile kwa wingi kuingia kwenye halmashauri ya kijiji. Na hapa kwenye mtaa, katika serikali ya mtaa ya watu 6, ina wajumbe wawili wa mtaa wanaingia kama viti maalumu vya wanawake kwenye kila mtaa nchini. Kwa ukipiga mahesabu kwa vijiji hivi na vitongoji hivi na mitaa hii, uchaguzi huu unatuhitaji tu na wagombea zaidi ya 300,000. Ni wagombea wengi. Kwa ni fursa kwa wanawake kuingia kwa wingi kwenye vyombo vya maamuzi. Na hili linahitaji kuhamasisha wanawake kujitokeza kugombea. Kwa jukumu la kwanza, pamoja na kuwa uchaguzi ni tarehe 27 Novemba, nitoe mwito kwenu mara baada ya kumaliza mafunzo haya kwenda kushirikiana na ngazi zenu za chama ili kuhakikisha ifikapo tarehe 30 mwezi Septemba, kabla hata hatujaanza michakato ya uteuzi wa wagombea wa serikali ya mtaa ndani ya chama, tayari wagombea wao wameshajulikana huko mitaani kwa kivuli cha watiania ndani ya chama wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji. Hilo jukumu la kwanza. Jukumu la pili, tulipambana kutaka katiba mpya, tukapambana kutaka tume huru, tukapambana kutaka uchaguzi wa haki, tukapambana kutaka uchaguzi usimamiwe na tume ya uchaguzi, kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tulitumia njia nyingi, mikutano ya hadhara, maandamano, mazungumzo ya maridhiano.
Njia zote hizo watawala hawakutaka kusikiliza sauti ya watu, na wametengeneza mazingira ya kiuchaguzi ambayo hayako sawa sawa, hayako huru na haki. Katika eneo mojawapo ambalo wamelishikilia, na ndio msingi wa hili jukumu nitakalowapa, sisi tuliwaambia uchaguzi wote kuanzia uchaguzi wa vijiji na vitongoji, kwanza ufanywe na Tume Huru ya Uchaguzi, lakini pili utumie daftari la kudumu la wapiga kura, lile lenye picha na sura za wapiga kura. Wamekataa. Kwa sasa hivi kuna zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaoendelea, lakini zoezi ile linahusu tu watu waliopoteza kadi kupata kadi, watu waliohama makazi kuhamisha taarifa zao, na vijana ambao walikuwa hawajawahi kuandikishwa. Lakini ambaye alikushaandikishwa hajahama makazi, ana kadi ya mpiga kura, hahusiki kwenye ile zoezi inayofanywa na NEC. Sasa wananchi wengi wanakaa wanasubiri kwamba mimi tayari nina kadi, nimeshajiandikisha, nasubiri nikapige kura. Lakini siri ambayo wananchi wengi hawaijui ni kwamba uchaguzi wa tarehe 27 Novemba hautatumia daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo hata kama una kadi ya mpiga kura, unapaswa ukaandikishwe upya kwenye daftari la wakazi, na wamepanga ratiba ya uandikishaji wa nchi nzima kwamba ni tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba. Kwa wakati joto la kisiasa likiwa chini, hakuna kampeni za uchaguzi, wakati huku wanatengeneza mazingira ya kutia hofu wananchi kwa utekaji, kwa matukio mbalimbali, watu wabaki nyumbani, alafu wao wanakusudia kwamba kwa kuwa wametengeneza kanuni mbovu, waandikishaji ni watumishi wa umma, mabalozi wa CCM walishapewa maelekezo na chama chao kupita huko mitaani kuandika orodha za watu. Wanakusudia sasa wahamishe zile orodha za CCM zigeuke kuwa madaftari ya wapiga kura kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Wakati umma utakapoamka kupitia kampeni za uchaguzi, watu wakienda kupiga kura waambiwe hata kama una kadi ya mpiga kura huna haki ya kupiga kura kwa sababu kwenye daftari letu la wakazi haupo. Kwa hiyo jukumu ambalo mnapaswa kulifanya kuanzia kumaliza mafunzo haya ni kwa kutumia kila njia, mitandao, mikutano, vipindi redioni, vipindi kwenye televisheni, popote pale, iwe ni kwenye basi, iwe ni kwenye saluni, iwe popote pale, kuwaelimisha wananchi kuanzia sasa kwamba tarehe 11 mpaka 20 Oktoba kila mtu ajiandikishe kwenye kijiji chake, kwenye kitongoji chake. Sasa wao orodha zao za mabalozi wa CCM zina watu wachache sana, na wengine sio watu halisi, ni majina tu yamewekwa. Muhakikishe vile vile kwamba kwa kushirikiana na chama kwenye kila kituo cha uandikishaji, kila kijiji, kila kitongoji kuna wakala wa Chadema ili wasihamishe hizo taarifa feki. Sasa tuwaone wana watu CCM wa kupanga foleni kujiandikisha hawana, tutawashinda. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya msingi ya kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa sio kusubiri kampeni za uchaguzi ambazo zinaanza tarehe 20 mpaka 26 Novemba 2024. Sio kusubiri siku ya kura ambayo ni tarehe 27 Novemba 2024. Siku muhimu sana za mwanzo kabisa za kazi hii ni tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba. Kwa lazima huu ndio uwe wimbo, uwe ndio wimbo wa kina mama wote, wimbo wa wanawake wote, wimbo wa vijana wote wa kike. Na nyinyi ambao mnaamini ni jeshi kubwa, jeshi hilo liingie kwenye madaftari ya kupigia kura ya wakazi ya mitaa, ili jeshi hilo liende likachangie katika mabadiliko ya nchi yetu tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024.
Kwa hiyo nawasisitiza haya majukumu makubwa mawili kabla sijaongeza jukumu la tatu. Moja, katika uongozi wenu, kwa kuwa mmepokea uongozi katika nyakati za uchaguzi, mwekeze nguvu kubwa kwa sasa kwenye kuhamasisha wanawake kujitokeza kugombea kwenye vijiji, vitongoji na mitaa, kugombea nafasi za uwenyekiti, lakini vile vile kugombea kwa wingi nafasi za ujumbe wa wanawake katika halmashauri za vijiji na katika kamati za kwenye mitaa. Jukumu la pili, tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba ni uandikishaji wa wapiga kura nchi nzima. Kwa tarehe hizo nchi nzima, kila mahali mshiriki kuhakikisha kila mwananchi, kila mwanamke, kila kijana wa kike anakwenda kujiandikisha upya kabisa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kwa sababu daftari la kudumu la wapiga kura halitatumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa tarehe 27 mwezi Novemba. Chama chetu cha Chadema na chama chenu cha Chadema kinaongozwa na falsafa na itikadi ya chama. Na mko kwenye mafunzo, nitasema maneno machache kuhusiana na falsafa na itikadi. Ukisoma katiba ya Chadema, ibara ya 3.1 ya katiba ya chama inaeleza kwamba chama hiki kinaongozwa na falsafa ya nguvu ya umma, na kuna sentensi mbili muhimu nitazisoma. 3.11 inasema falsafa ya chama ni kuamini katika nguvu na mamlaka ya umma, yani the people's power, katika kumiliki, kuendesha, kubuni na kuendeleza maamuzi, mawazo, rasilimali, uchumi na siasa za nchi yao. Na 3.12 inasema aidha, falsafa ya nguvu ya umma ndio msingi na chimbuko la kuundwa kwa dola ya nchi, na kwa umma ndio wenye madaraka ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya nchi na taifa pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kugilibiwa na viongozi, watawala na wageni. Mmepewa jukumu la kuongoza chama chenye falsafa ya nguvu ya umma. Falsafa hii waongoze katika utumishi wenu wa miaka 5, na falsafa hii muitumie kuwaongoza wanachama. Peleka mamlaka kwa watu, kutumia nguvu ya watu. Najua kwamba na tunajua kuna mazingira ya ovyo ya kiuchaguzi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mazingira ya ovyo ya kikatiba, ya ovyo ya kikanuni, ya ovyo ya kisheria, ya ovyo ya kimiongozo, ya ovyo ya kiratiba. Pamoja na mazingira yote hayo ya ovyo, tunajua vile vile kwamba hawa watawala waliokosa kukubalika na watu, watu wenye kulalamika kuhusu haki zao kuvunjwa, watu wenye kulalamika kuhusu hali ngumu ya maisha, watu wenye kulalamika kuwa na viongozi huko kwenye vijiji na vitongoji wasiotokana na watu, watu hawa wako tayari kufanya mabadiliko ya haki. Sasa tunajua watawala hawa kwa uchache wao, kutokana na kutokuungwa mkono na watu, wanatumia vyombo vya dola kujaribu kubaki madarakani. Lakini tunaelewa kwamba idadi ya walioko kwenye vyombo vya dola, changanya polisi, changanya usalama, hawawezi katika uchaguzi wa vitongoji 64,000 maeneo mbalimbali ya nchi, hawawezi kujigawanya na kuishinda nguvu ya umma. Jiandaeni kushirikiana na wenzenu kushinda chaguzi kwa nguvu ya umma.
Na tukijiunga kwa nguvu ya umma, tutashinda chaguzi hizi kwa haki na amani, kwa sababu umma ukiamua kila kijiji, kila kitongoji, umma utalindana na umma utajilinda. Na hii ndio safari ambayo inabidi tuwekeze nguvu. Na kwa sababu watawala wanajua kwamba safari ya mbele yao ni ngumu, tarehe 27 Novemba ni ngumu, wanaanza kupandikiza mbegu ya hofu kwa wananchi kwa vitendo vya hapa katikati, kuteka, kuua, ili kupandikiza hofu. Tukikubali watawala na wanatia hofu zaidi wanawake, kwa sababu wanajua wanawake wakisikia utekaji, uuaji, wanawake hawatashiriki siasa, watajenga hofu ya kidemokrasia, malengo yao yatatimizwa. Kwa sababu hiyo tunapaswa kuishinda hofu kwa ujasiri. Na mimi neno moja kwenu leo ni msiogope. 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 Kwa hili la kujiunga na wengine kuhakikisha tuna nguvu ya umma ni la kwenu wanawake ambao mmesema ni jeshi kubwa. Kimsingi kwa takwimu za nchi yetu, wanawake ni wengi zaidi maeneo mengi kuliko jinsia ya kiume. Kwa kama unazungumza kuhusu nguvu ya umma, kimsingi unapaswa uzungumze kuhusu nguvu ya wanawake. Kwa mkishirikiana na wengine mkapata nguvu ya wanawake, zao la nguvu ya wanawake ni nguvu ya umma. Kwa hili ni jambo, jukumu la nne, jukumu la tatu ambalo nawaomba mlifanye kwa kushirikiana na viongozi wengine na ngazi nyingine. Jukumu la tano, la nne, hili nalitoa kwenu kutokea kwenye itikadi ya chama. Chama cha Chadema kwa mujibu wa katiba ya chama, ibara ya 3.2 ya katiba ya chama imeeleza kuhusu itikadi yetu ya mrengo wa kati. Sababu tunayo falsafa ya nguvu ya umma na tuna itikadi ya mrengo wa kati. Falsafa ni fikra yetu, itikadi ni imani yetu. Imani yetu sisi ni mrengo wa kati, Center Party. Hii imani ya mrengo wa kati ina misingi 12 ya imani ya mrengo wa kati. Lakini kwa minajili ya jukumu namba 4 nataka kuwapa, nataka kusoma msingi namba 8 ambao unapatikana katika katiba ya chama, ibara ya 3.28 ya katiba ya chama, na nitanukuu maneno yaliyoko kwenye katiba. Chadema inaweka umuhimu wa pekee katika familia kama moja ya taasisi muhimu za kijamii. Nitasoma tena. Chadema inaweka umuhimu wa pekee katika familia kama moja ya taasisi muhimu ya kijamii. Nyinyi wanawake ni wazazi katika familia. Nyinyi wanawake ni walezi katika familia. Nyinyi wanawake ndio mnapaswa muongoze jitihada za chama katika kuweka umuhimu wa pekee katika familia kama taasisi muhimu ya kijamii. Kwa nawapa jukumu la kutafakari katika vikao vyenu, mtawezeshaje chama kutekeleza kifungu hiki cha 3.28 cha katiba ndani ya chama na nje ya chama. Na rai yangu kwenu katika nyakati hizi ambazo jamii zetu zinakabiliwa na matatizo mengi ya kijamii, familia zikiwa salama, taifa litakuwa salama.
BAWACHA mfanye kazi ya kuimarisha familia zenu, lakini kujenga misingi ambayo itawezesha maono haya ya chama ya muda mrefu ya ujenzi wa familia kama taasisi imara katika jamii. Maono haya kutimia kwa manufaa ya watoto wetu na manufaa ya watoto wa watoto wetu. Jukumu hilo naomba niwakabidhi Baraza la Wanawake wa Chadema kuanzia hivi leo. La mwisho katika hatua hii ya ufunguzi, kwa kuwa haya ni mafunzo, si wasaa wa kutoa hotuba ndefu, ni wasaa zaidi wa kufundisha na kujifunza, kwa kuwa tuko kwenye warsha hii ya mafunzo ya siku mbili. La mwisho, natambua kwamba tuko katikati ya heka heka nyingi sana za uchaguzi, uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini pamoja na uchaguzi na umuhimu wa uchaguzi katika kuweka uongozi bora ambao unasaidia maisha ya kizazi kimoja na kizazi kingine, kuna maisha ya baada ya uchaguzi. Kwa hiyo lazima tuweze kufikiria michakato mingine ambayo inaendelea katika taifa letu na tujue namna ya kuhakikisha inakuwa bora. Mchakato wa katiba mpya umesimamishwa kinyemela. Lazima kuendelea BAWACHA kushirikiana na BAVICHA na kushirikiana na chama, swala la katiba mpya liendelee, lisilale. Lakini zaidi ya jambo la katiba mpya, kuna mchakato unaoendelea hivi sasa wa kuandika dira ya taifa ya mwaka 2050. Nazungumza na nyinyi wakina mama kwa sababu mpo ambao mna watoto wadogo kabisa ambao watakuwepo mwaka 2050 wakiwa watu wazima, na mpo ambao ni vijana wadogo wa kike ambao Mwenyezi Mungu akiwajalia mtakuwepo mpaka mwaka 2050. CCM wameamua kimsingi na serikali yao kuandika dira ya peke yao kwa namna walivyounda ile kamati ya kutengeneza dira na mchakato unaoendelea. Na taarifa nilizonazo mimi ni kwamba wanapeleka huu mchakato haraka haraka ili kwenye mkutano wa bunge wa mwezi Juni mwaka 2025 wapitishe hiyo dira ya taifa itakayoongoza nchi mpaka mwaka 2050. Watuamulie nchi iweje kwa miaka 50 ijayo, wakiwa wenyewe ndani ya bunge ambalo kimsingi kwa sehemu kubwa ni bunge la chama kimoja. Wanataka watuachie dira na maono na mipango ya muda mrefu, mipango mibovu. Kwa sababu hiyo, pamoja na mapambano makubwa tulionao ya kiuchaguzi, lazima wanawake mnaweza mkaunda tu kamati maalum ya wanawake, kawa na wanawake wachache ambao wanashirikiana na chama kufikiria hili swala la dira ya kuelekea mwaka 2050. Niliwakabidhi BAVICHA jukumu hili ukiwa kwenye siku ya vijana kule Mwanza, lakini naonyesha BAVICHA kukatua na wakabidhi, tuliona BAVICHA wanaweza, kwa sababu ni vijana wataishi mpaka 2050, watalikimbilia hili jukumu kwa uzito. Lakini kwa bahati mbaya BAVICHA walimezwa zaidi na katiba mpya na hili hawajalishughulikia kwa ukaribu. Kwa sasa ni wakabidhi na nyinyi BAWACHA. Si lazima mfanye wote, mna uwezo wa kugawana majukumu. Wengine wanapambania hili, wengine wanapambania hili, muunde timu kwa ajili ya kazi hiyo ili tushirikiane kwa pamoja kuweza kutengeneza misingi thabiti ya taifa letu ya muda mrefu.